Mjomba, nimekuona. Nimekuona kwa macho yangu waingiza pesa mfukoni. Ah, mjomba, nimeingiza pesa mfukoni saa ngapi? Mimi nilikuwa nakula kipolo. Nimekuona Jafari, umeingiza pesa mfukoni. Leo nimekukamata, kumbe ndo mchezo wako. Waiba pesa, wenda kuhonga. Mjomba, embo acha kunisingizia mambo ya ajabu bwana. Yaani mimi niibe pesa ndani afu niende nikahonge? Sasa hizo pesa wapeleka wapi? Sasa mjomba, mimi nimechukua 30,000 hapa ya bi mkubwa, nimejiongeza. Sasa nitakutoa 10,000 alafu ukaushe. Hata akija hapa akiuliza nani kachukua pesa mwambie hujamuona, usinitaje. Leo na bahati kweli kweli, nimepata pesa ya pombe, wataenda kunikoma kilabuni. Nipe hiyo pesa, mimi sitakuja kukutaja. Sawa mjomba, mimi nakupatia hiyo 10,000, ila sasa usije ukaje kuzingua tena baadaye. Oh, Jafari amechukua pesa, kausha. Sisemi, we nipe hiyo pesa mimi nikamwagilie moyo. Mnajua nyie watoto mnanichanganya akili. Nimeacha pesa pale mezani kwa sababu ya matumizi hapa ndani. Pesa zimechukuliwa. Ni nani amechukua zile pesa? Mama, mimi sijachukua pesa, labda umuulize Sharifa. Hata mimi sijachukua pesa mama, hiyo pesa mimi sijaiona. Tena nina wasiwasi na wewe Sharifa wewe. Muone alivyokunja uso tu pale kama anapuliza moto. Sasa humu ndani tunaishi watu watatu. Ni nani atakuwa amechukua pesa? Au tuseme kimeingia kijini humu ndani kimechukua zile pesa? Mama, mnanionea tu hapa ndani, lakini mimi sijachukua pesa. Sasa ni nani aliyechukua pesa? Au mjomba wenu alikuja hapa? Mjomba alikuja ndiyo, lakini hakukaa sana, aliondoka. Basi kati yenu hapo nyewe wawili, kuna mmoja kachukua pesa, mnakataa bure.
Aliyechukua pesa mimi namjua.
Aliyechukua pesa mimi namjua, yupo hapa hapa, lakini siwezi kumtaja. Jafari, usiogope mjomba, siwezi kukutaja kwa sababu tayari tumeshapatana. Kasharibu. Jafari, kumbe ndio umechukua pesa.